Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV popote pale ambapo ulipo. Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Mwanamke wa Kiislamu, ikiwa leo ni siku nyingine na niko naye Sheikh Hamis bin Shaaban. Mimi ni Rashid Salim Hamed, na leo mtazamaji, tutakuwa tukimurika yale yale ambayo yamhusu mwanamke wa Kiislamu. Na kama tulivyokuwa tukiona, wanawake sasa wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali katika jamii, shughuli ambazo zimekuwa zikiwa siku hadi siku na yaonekana kuwa ni maendeleo. Lakini je, Uislamu unasemaje juu ya kazi ambazo mwanamke anaweza kuzifanya na ni zipi kazi hasa ambazo mwanamke hawezi kuzifanya? Huenda ndio kazi ambayo unaifanya. Nikombe uwe nasi ili uweze kupata mengi kutoka kwa mwanazuoni wetu ambaye tuko naye kwenye kipindi cha Mwanamke wa Kiislamu. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah Sheikh Rashid, bi salama.
Vipi hali?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Habari za toka jana?
Wallahi tunashukuru khair, alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah. Sheikh Hamisi, tunaona sasa harakati za kina mama wamekuwa wakipaza sauti, kuna harakati mbalimbali pia za kuweza kuwafanya wanawake waamke, wasiwe nyuma, wawe mstari wa mbele, na kuonekana kwamba wanawake wako nyuma, sasa watakiwa wakae mbele, sasa huenda tuwe 50 kwa 50 au tuwe sawa sawa, mambo kama haya.
Naam.
Lakini tukiangalia hasa katika mwongozo wa Qur'ani na Sunna, ni zipi hasa kazi ambazo kimsingi na kisheria mwanamke wa Kiislamu anastahili kufanya, na baadaye tuangalie kazi gani ambazo mwanamke wa Kiislamu hazimpasi kufanya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa uswatina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
La mwanzo Sheikh Rashid, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema ya kukutana tena katika kipindi chetu hiki cha kheri.
Alhamdulillah.
Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mali yetu hii tunaifanya ingie katika mizani ya mambo yetu mema, sie na wazee wetu na wazee wazee wetu na Waislamu wote kwa ujumla.
Amin. Amin.
Pili, vile vile nashukuru kwa kunikaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chenu hichi kitukufu juu ya swala zima la kumzungumza mwanamke.
Naam.
Maana tunapomzungumza mwanamke Sheikh Rashid, tunazungumza jamii. Maana tunaambiwa almar'a madrasa, mwanamke pekee ni chuo.
Aiwa.
Idha a'tadtaha a'tadta shaban tayyibul a'raqi, utakapomwandaa mwanamke na akaandalika katika mazingira ya Kiislamu, basi unahesabika umeandaa jamii na nchi mzima kwa ujumla. Na akiporomoka na akiharibika na akimongonyoka mwanamke, maadili yote yameharibika. Tukirejea Sheikh Rashid katika swali uliloliuliza, ni ipi kazi ya msingi na ya kisheria ambayo mwanamke anatakikana aifanye?
Naam.
Sheikh Rashid, ni ipi kazi ya msingi na ya lazima na ya wajibu mwanamke kuifanya? Ipo kazi ya wajibu na lazima na anatakikana aifanye, na asipoifanya anaingia katika makosa. Ipo kazi maalum ambayo mwanamke ni wajib, si sunna.
Naam.
Kuna tofauti baina ya wajib na sunna. Wajib kwa maana asipofanya anapata dhambi, na akifanya anaingia katika thawabu.
Naam. Naam.
Ama sunna, taarifu ya ahlul fiqhi, yuthabu fa'iluhu wala yuaqab tarikuhu, kuwa ambaye kwamba ataliacha jambo la sunna ambalo limefanywa istihbab, limependezeshwa, ukiliacha hakuna tatizo. Kwa mfano utakiacha rakaa mbili baada ya sala ya dhuhuri au rakaa mbili kabla ya sala ya isha ukadha, zile sunna hana tatizo, akaacha kufunga Alhamis na Jumatatu katafunga za sunna. Lakini ninapozungumza wajib, kuwa ni jambo la lazima na ni wajibu la mafrudhu lilofaradhishwa kwa mwanamke, anayo kazi Sheikh Rashid ya wajib kuifanya. Ni ipi? Ni katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sote Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadithi maarufu Sheikh Rashid, kuwa kullukum ra'in, nyote nyie binadamu mwahesabika ni wasimamizi wachunga.
Naam.
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa kwa hicho mnachokichunga, mnachokisimamia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wal mar'a zawja, wal mar'a yani mwanamke au mke, almar'a bimaana mwanamke ambaye hajaolewa au azauji ambaye tayari kashaolewa. Wal mar'a ra'iyatun ala baiti zawjiha, na mwanamke anahesabika ndiye mchungaji msimamizi mkuu wa nyumba ya mumewe. Wahia, Mtume anasema na yeye huyu mwanamke mas'ulatun, ataulizwa siku ya Kiyama, An riayat beiti zawjiha, kutokamanwa na usimamizi wake vipi wa nyumba ya mumewe. Kazi ya mwanzo ya wajibu ya lazima aliyolazimishwa na sheria ya Allah mwanamke kuishughulikia nyumba ya mumewe. Akidogosha, akifanya mapungufu katika jambo hili, anaingia katika dhambi. Hii ndo kazi ya msingi ambayo ni wajibu. Nairejea tena hadithi Sheikh Rashid ili watazamaji wote wapate kuisikia.
Naam.
Hadithi maarufu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wasimamizi. Rai maana yake msimamizi, mchunga. Nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kwa kile mnachokichunga.
Naam.
Na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe na ataulizwa kwa hiki anachokichunga. Hivyo Sheikh Rashid, kabla tujienda nje, tuje katika wajibu na lazima kwa mwanamke ni lipi? Nyumba ya mumewe, wajibu.
Na mwanamke atakuwa na jukumu gani anapoondoa wajibu huu kwa baadhi ya mambo akamtwika mfanyakazi wa ndani?
Anahesabika Sheikh Rashid, mwanamke huyu kasarat fi haqi zawjiha, amepunguza, anahesabika amebomoa, amehesabika amekwenda rongi, anahesabika ameziacha zile haki za mumewe ambazo kwamba akizifanya anapata thawabu.
Manake moja ya maradhi ambayo yameenea katika nyumba nyingi, wanawake wameshughulika sana na ufanyaji wa kazi, biashara, ujasiriamali na mambo mengine. Sasa mpishi katika nyumba ni mfanyakazi, anayemwandalia chakula mwenye nyumba ni mfanyakazi, anayemwekea maji bafuni ni mfanyakazi, na wenda anayetandika kitanda ni mfanyakazi.
Fanya kazi wa ndani, fanya kazi wa ndani ni fanya kazi,
Hali kama hii mwanamke huyu katika Uislamu ana hukumu gani?
yani wajibu wake utakuwa wapi tena? Mwanamke huyu shaharibika, jukumu lake litakuwa liko wapi tena? Mwanamke huyu halipo tena, wajibu wa kuishughulikia nyumba ya mumewe itakuwa ipo tena? Haipo. Yani subhanallah, jamii zetu kwa kweli Sheikh Rashid zimeondoka katika msimamo na mtizamo wa Qur'an al-Karim na Uislamu, na zimekwenda kupapia na kuielekea dunia. Sisi tunazungumza na tunasema kuwa wajibu wa mwanamke wa mwanzo ni kushughulikia nyumba ya mumewe kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua katika mafundisho vile vile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa almar'a aura, mwanamke ni utupu. Faidha, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ni utupu. Faidha kharajat istashrafaha shaitan, atakapotoka tu mwanamke huyu ndani ya nyumba yake, ndani ya nyumba ya mumewe, basi yake akajua kiongoziwe ni shaitan, kiongozi wake anayemuongoza ni shaitan.
Hata kama anatoka kwa ajili ya kheri, anakwenda madrasa, anakwenda kwenye muhadhara.
Yani Sheikh Rashid wakati mwingine atakuja, lakini kama ita ni masala mazito kidogo, kama ita. Na hapa nataka nikumbushe kitu vile vile Sheikh Rashid, kama ita, je, kama ita, hizo mifano kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba wake anamwambia sahaba mwenzake kuwa idha hadathtu laka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithan. Abu Huraira alipokuwa akizungumza na masahaba wenzake akiwapa hadithi za Mtume, sahaba mmoja akapigia mfano, je kama ita, yani kama itakuwa kitu fulani, je kama itakuwa hivi. Abu Huraira akamwambia huyu sahaba, ya ibn akhi, ewe mtoto wa kakaangu, sababu alikuwa ghulam na inasemekana alikuwa ni Ibn Abbas, alikuwa ghulam. Ya ibn akhi, ewe mtoto wa kakaangu, idha hadathtu laka an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithan, nitakapokuelezea habari na maelezo na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tadrib lahu al-amthal, kwa hisani yako usinipigie mifano. Yani mwanamke atakapotoka ndani ya nyumba ya mumewe, tusio je kama atakuwa anakwenda katika khairi, je kama atakuwa, je kama atakuwa, atakapotoka ndani ya nyumba ya mumewe anaongozwa na shetani.
Yani hii ni fursa ya kutokuweka sababu au ya kutokujadili.
Barabara
Okay, hawezi kuwa muumini wa kweli Mwenyezi Mungu na Mtume anapohukumu jambo kwa kuna khiari au kuna visa.
kuna khiari, machaguzi.
Okay. Hii ni moja ya sababu. Hii ni moja ya aina ya kazi na kazi muhimu haswa ya mwanamke katika miongoni mwa kazi. Je, tukiacha hii ya kushughulikia nyumba mume wake, ziko kazi nyingine kwa mujibu wa sheria mwanamke anaweza kufanya?
Yani ikiwa la mwanzo watizamaji wetu wamelifahamu na wameliweka akilini la wajibu na la lazima ambalo mwanamke asipolifanya ataingia katika dhambi.
Naam.
Ama hili swali lilouliza la kutoka nje sa Sheikh Rashid, hili asipolifanya mwanamke hapati dhambi.
Naam.
Lakini tuweke ile mafuhumu ipate kuenea katika vichwa vya watu kuwa hii kazi ya ndani asipoifanya anahesabika anapata dhambi. Akiondoka katika kushughulikia nyumba ya mumewe anahesabika anapata dhambi. Hili tuliweke la wajibu walifahamu. Kutoka nje akaenda kufanya shughuli zake, hii haingii katika dhambi wala haingii katika thawabu, itategemea na hii shughuli ambayo anaifanya. Hii shughuli anakwenda kufanya kazi. Je, Uislamu unaitazama vipi kazi hii? Zipo kazi bila shaka Uislamu haujamkataza mwanamke asizifanye.
maadamu katoka katika nyumba ya mumewe.
Mfano kazi gani?
Yani kabla ya mfano kazi gani Sheikh Rashid? Atakapotoka ndani ya nyumba ya mumewe kwenda kufanya hiyo kazi kwa idhini ya mumewe bila shaka, kwa sababu haifai kutoka ndani ya nyumba ya mumewe ila kwa idhini ya mumewe, ikiwa kaolewa. Ikiwa hajaolewa kwa idhini ya wali wake, idhini ya wali wake ndio itakamruhusu kutoka nje. Anaweza akafanya kazi zile ambazo kwamba hazitokuwa ndani yake na shubha ya uharamu. Asije akafanya kazi ya kuwa ni sekretari wa bosi, wanakaa chumba kimoja wawili tu, alafu anakuwa taa nyekundu kuwa huruhusi kuingia. Yani kazi hii itakuwa ina shubha kidogo.
Danger.
Yani ndani wako wawili tu na taa nyekundu imewashwa, mamnuu dukhul, hii huruhusi kuingia. Bila shaka itakuwa ni kazi au kafanya kazi ile ya mudhifa, kazi yake ni kuwahudumikia wanaume, kwa kuwapelekea juisi, kuwapelekea soda, kuwapelekea vyakula, kuwa mhudumu wa ndege na kadha, kazi ambazo kwamba ndani yake zinamuondosha mwanamke katika heshima. Lakini zipo kazi za heshima za mwanamke, akawa tabiba, ana daktari wa masala mazima ya uzazi akina mama, anasaidia akina mama wanakwenda kujifungua katika mahospitali, akawa mwalimu anasomesha kizazi kiwe cha kike kiwe cha kiume. Yani zipo kazi sharifa. Bila shaka kazi hizi atazifanya kwa masharti ambayo kwamba wanawazuoni wameyaweka.
Asante, tuweke nukta hapo. Mtazamaji wa Al Fatah TV popote pale ambapo ulipo, hiki ni kipindi cha Mwanamke wa Kiislamu na tunazungumzia ni kazi zipi ambazo mwanamke aweza kuzifanya kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Yako mengi mtazamaji, unaweza kupitia kurasa yetu ya Facebook andika Al Fatah TV, Instagram Al Fatah TV, lakini Twitter Al Fatah TV. Usisahau kupitia kurasa yetu kwenye YouTube andika Al Fatah TV, share page hii na pia like page zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kila la kheri. Tupate mapumziko na tutarudi si muda mrefu.
Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Karibu tena mtazamaji wa Al Fatah TV, na tupo katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu cha Mwanamke wa Kiislamu leo, na tuko naye Sheikh Hamis bin Shaaban, na tuko tukizungumzia mtazamaji, kazi ambazo mwanamke aweza kuzifanya kwa mujibu wa sheria. Na tukirudi kwako Sheikh, wanazuoni, unajua kila kitu Uislamu, hakuna kitu ambacho Uislamu umekibakisha.
Naam.
Baadhi ya kazi ambazo tumeziangalia hizi, hasa kwa mwanamama ambaye tunamzungumzia leo, tunaona kina mama wanasimama katika kazi mbalimbali, lakini kazi zile haziwapi stara, sauti zao pia wanaweza kuzungumza katika mamilioni ya watu ambao ni ajnabi. Vipi hali kama hizi pia?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Rashid, wanawazuoni kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, warathatul anbiya'u, wao ndio warathi wa mitume.
Naam. Naam.
Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam sema nahnu maashara al-anbiya'i lam nuwarathu dinaran wala dirhama, si mitume haturithishi watu dirham wala dinari, wa inama nurithu al-ilm, tunawarithisha watu elimu.
Sawa sawa. Aiwa.
Wal anbiya waratha wal ulama warathatul anbiya, na wanawazuoni ndio warithi wa mitume.
Aiwa.
Katika Qur'an imekuja la alimahu alladhina yastanbitunahu, watayafahamu wale ambao kwamba kazi yao ni kuvumbua na kugundua na kutoa katika Qur'ani baadhi ya mambo. Na ndio maana imekuja katika Qur'an al-Karim kuwasifia wanawazuoni hawa, inama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, hakika ambao kwamba wanamcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala basi ni hawa wanawazuoni. Wanawazuoni walipojuzisha kutoka mwanamke akienda kufanya kazi, wakaweka yani masharti ya huyu mwanamke kutoka. Anaweza akatoka mwanamke kufanya kazi kwa dharura vile vile, kwa mawale katika kile kisa cha watoto wa Yaqub, walipotoka akaja Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wakauliza mbona mmesimama hapa mnafanya nini? Ma khatubukuma, mbona mmesimama peke yenu hapa? Walipoona watu wanachota maji akaona wale wamekaa peke yao, wakasema qalata la nasqi hatta yustira ar-ri'a, si hatuendi kunywesheza mifugo yetu na kuchota maji pale mpaka wamalize wale wafugaji swala lao lile. Kwa maana wanawake hawa wawili walitoka ndani ya nyumba Ya mtu mwema, bali wengine wanasema alikuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu a'lam, alikuwa nabii, lakini almuhimu alikuwa ni mtu mzima. Wale watu wakasema la nasqi hatta yusdira ria, hatuwezi sisi tukwenda pale mpaka wamalize wale wafugaji wote shughuli yao. Wa abuna shaykhun kabir, na mzee wetu baba yetu ni mtu mzima sana. Kwa wamelazimika waende katika kufanya ile kazi, lakini kazi ile walikuwa wakifanya ala istihya. La mwanzo, sharti lao la mwanzo wawe katika hali ya haya, na walhaya shu'batun min shu'abil imani, na haya ni katika sehemu miongoni mwa sehemu za imani.
Aiyo.
Vile vile idhini ya waume zao. Haifai mwanamke kutoka ndani ya nyumba ya mumewe isipokuwa baada ya idhini ya mumewe.
Naam.
Imekuja katika hadithi, ayu mra'atin kharajat min baiti zawjiha biduni idhnihi, mwanamke yote atakayetoka katika nyumba ya mumewe bila idhini yake, la'anatha almalaika hatta tarja, anaendelea kupata laana za malaika mpaka atakaporejea ndani ya nyumba ya mumewe. Na hii Sheikh Rashid, asitoke mwanamke ndani ya nyumba ya mumewe isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Ikiwa si mke basi mawali, kama ni mtoto wa kike basi apate idhini kwa wale ambao kwamba wanamshughulikia. Hili sharti la mwanzo, kutoka apate idhini. Sharti la pili, ala istihya, awe katika hali ya haya. Sharti la tatu, atoke katika mavazi ya Kiislamu ambayo tuliyazungumza katika vipindi vyetu vilivyopita, yani atoke katika libasi hasharia, katika mavazi yake ya kisheria ya Kiislamu, atoke katika hali ya hijabu yake ya Kiislamu kama alivyozungumza hijabu ya Kiislamu katika vipindi vyetu vya mwanzo. Alafu vile vile afanye kazi ambayo kwamba haitakuwa ndani yake na mahdhurat, muharramat, isipokuwa ndani kazi ambayo kwamba itakuwa haina mambo ya haram. Anaweza kama tabiba, taulid, kazi yake ni daktari wa maradhi ya kina mama, au akawa mwalimu au kadha. Asifanye ile kazi ambazo kwamba ndani yake zitakuwa zina shubha, zitamuondosha katika stara ya Kiislamu, zitakuwa kazi zake ni kunyanyua sauti mbele ya wanaume au kunyanyua sauti mbele ya hadhara za watu. Hizi zitakuwa ni kazi ambazo kwamba Muislamu au mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuzifanya.
Na kinyume chake ndio tunavyoona sasa.
Naam.
Jambo la kwanza apate idhni, na wako wanawake ambao baada ya kuliona hili ni gumu wameomba kuachwa ili wakatafute maisha.
La ilaha illallah.
Lakini jambo la haya kwa kweli nalo mtihani. Tunaziona ofisi, mwingiliano wanawake kwa wanaume, mazungumzo ya pale, matani ya pale, na hijabu zenyewe, mavazi ya pale, nguo fupi, sehemu za mwili zinaonekana. Labda mwanamke kama huyu atakuwa anapata jukumu gani hasa katika dini?
Yani mwanamke kama huyu shekhe anahesabika ameondoka katika misimamo na misingi ile halali ya Kiislamu ya kutoka nje. Kwa maana yake kama alivyoambiwa akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qulna qawlan ma'rufa, yani semeni mazungumzo yaliokuwa mema, mazungumzo ya heshima.
So
Fala takhda'na bilqawli, maelezo haya anaambiwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale wote ambao kwamba wanajifananisha na wake wa Mtume. Fala takhda'na bilqawli, musiseme kwa sauti za kulegeza, yani sauti nyororo barabara.
sauti za mayai.
Qur'ani imeharamisha. Fala takhda'na bilqawli wa qulna qawlan ma'rufan, nasemeni maneno ya heshima. Haruhusiwi kuwa sauti yake nyororo, wala haruhusiwi kuchanganyika tena kagusana na wanaume au kadha. Yani kazi ambazo kwamba kina mama wengi wanajiingiza ni kazi ambazo kwamba zinampeleka katika sakht, zinampeleka katika sehemu ambazo kwamba haziruhusiwi katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kama mazingira ni hayo na sheria ni hiyo, je, kichumo ambacho anakuwa atachukua na kichuma katika mazingira kama yale, kakosa idhni, kakosa haya na ile hijabu haikupatikana, kile anachokichuma kitakuwa katika hali gani?
Wanasema wanazuoni wa fiqh, mabuni ala alharami fahuwa haram, kitakachojengea katika uharamu na faida yake itakokuja vile vile itaingia katika haramu. Kwa hiyo anahesabika toka mwanzo atoka bila idhini ya mumewe au bila idhini ya mawalii wake. Kazi aslan anayofanya ni kazi ya haramu, kazi ya kuchanganyika na wanaume, kazi ya kukumba kadha na mambo mengine. Bila shaka anahesabika yote, na kile kichumo anachokichuma ni kichumo cha haramu. Na yote hii Sheikh Rashid, kabla ya kumaliza katika kipindi chetu, ni watu kuipapia na kuipenda dunia. Aslan mtu anapoipenda dunia na isahau akhira yake, lakini mwanamke ambaye atakuwa anaikumbuka na anaijua akhira yake atajua nini la kufanya anapotoka zake nje, hasa atakapokuwa ni mpenzi wa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.
Mtazamaji, unaweza kuyapata mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika Al Fatah TV, alkadhalika Instagram andika Al Fatah TV, lakini Twitter ni Al Fatah TV alkadhalika. Pia pitia ukurasa wetu wa YouTube andika Al Fatah TV, utaweza kuyavuna mengi na mpashe habari kila mpenda kheri aweze kujifunza hapo. Mtazamaji, hatuna la ziada. Kumalizika kwa kipindi hiki ndiyo maandalizi tena ya kipindi chingine insha Allahu taala.
Mimi ni Rashid Salum Hamed, mwenzangu ni Khamis bin Shabani. Tunakutakia kila la kheri, naendelea kuwa nasi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante Sheikh.
Inshallah khair.
Jazakallah khair. Inshallah.
Amin jamii almuslimin.
Amin inshallah.
Ahsante, ahsante.